Wapenzi wa Bunge, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli yenu pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na leo bwana tunawaletea habari ambayo ilitrendi sana kwenye peji ya Original East Media na pia kupitia peji mbalimbali ambazo zilikuwa zinatrendisha hiyo habari. Hii ni kutokana na game ambalo limekuja kusambaa sana mtandaoni la wanaita huyo sijui Charlie. Ukimtaja na kumuita basi anakutokea na unamuuliza kwamba labda ni prove kwamba upo, basi na yeye anakuambia kwamba nipo na anaweza akakufanyia kitu. Imetrendi sana Kenya, na Kenya wakasema kwamba kuna watu kama 6 wamefariki, na kupitia page ya Original East Media jana, Original East Media iliweza kuposti hiki kitu ikasema kwamba what is this, kwa sababu Original East Media pia walikuwa hawajui kwamba what's going on. Sasa mdau wa Original East Media akauliza kwamba "Sis East, I'm sorry for disturbing you with this stupid question, but ile game ya Charlie Charlie Kenya spread the news that 6 people already died. Is this true? Naogopa kuna friend zangu wamejaribu, ni kweli, and hide my ID. Hii kitu imetrend sana leo, please waulize watu, is it real?" Basi bwana, kwa sababu Original East Media pia walikuwa wajui, wakaja kwenye comment watu na watu wengine wakasema kwamba it is true. Mwingine akasema kwamba it's a game where you put 4 boxes with 2 yes and 2 no and 2 pencil on top. You call for Charlie and the pencil move themselves. Rumor has it you die if you play. So kuna vitu vingi sana watu wakaongea. Mwingine akasema don't try guys, this is toxic game and challenge, but just to make it clear no one in Kenya has died. Na kwa kuna comments nyingi sana, na baada ya hapo Original East Media akawa ameposti hizi video za watu wakicheza hilo game.
So tunajaribu hii stuff ya Charlie Charlie. Acha tuone kaita work. Mniombe, eh? Sawa. Charlie Charlie, are you there? Charlie Charlie, are you there? Haja, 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 haja. Prove, prove. Oh, ngoja, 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 ngoja.
Lakini katika zile video zilivyopostiwa za watu waliocheza hili game, tukawa tumekutana pia na mwanadada anajiita Marianakatana, ni young YouTuber grow, she's in Kenya. Yeah, yeye bwana anaona kama baada ya hii game kutrend sana aliamua kumfuata muhusika na akamfanyia interview, na haya ndio yalikuwa mahojiano yake yeye na muhusika. Na mind you kwamba wanasema kila anayecheza hii game ni hatari sana na wengi wamepoteza maisha. We are not so sure. Sisi kama Original East Media it's something trending, na sisi wanu wazee wa kuleta what's going on, what is trending. We are not so sure, but be careful guys. Not everything ambayo ina trend kwenye mitandao basi wewe wataka kuifanya. Mtandaoni kuna vitu vingi sana. Mind you, kwenye Instagram hata ukisema kuandika kwamba I love you Jesus blah blah blah, hiyo kitu haiwezi kutokea. Kama ni comment basi itapotea. So ndo ujue kwamba mitandaoni kuna vitu vingi sana. So please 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 be careful kwenye hizi game mnazocheza. Kama you are not so sure, don't try the trend.
Tuliongea na wao wakasema tumwangalie juu alikuwa amepelekwa hadi hosi, lakini sasa ako fiti.
Uh-huh. Mhm.
Ndio tuna doki tumchunge.
Samu sasa.
Poa.
Oh, naitwa Marianakatana.
Eh,
Oh, I hope hauta mind nikirecord hapa tukiongea.
Tulia.
Ndio.
Unarekodi tena?
Ah, juu nimeona nini ukitrend mambo ya Charlie Charlie ile game.
Tulia.
Kutrend ndio.
As in unaripostiwa sana.
Eh,
So nikaona nikuje nione ni nini. Sasa ulifikiria aje kucheza hiyo game? As in huku unaogopa hizi mambo venye tunasikianga games Kenya.
mi niliona game ina trend, nikaamua nijaribu.
Mm. Mhm.
Nijaribu tu, mi nikajaribu.
Uh-huh.
Sasa after kusema huyo msee Charlie Charlie,
Mm. Mhm.
kukakuwa na kiupepo na masauti, alafu kapen kangu kaka move kwa yes.
Mhm. Sasa mi as in unajua mi siamini hizi games, as in mbona yenyu ili move aje?
Sasa.
Kwani hamna Bible kwa nyumba? As in aje ina move?
Usisahau kusubscribe na kubaki hapa hapa, na shout out kwa Marianakatana kwa kufanya hii interview na tumeweza kujua upande huo mwingine. Bye bye.